Na mtazamaji, wakati huo huo ni kuwa naibu wa rais William Ruto ameombwa kuwashawishi vinara wa OKA Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kujiunga na mrengo wa Hustler kwa ajili ya siasa za kuwania urais mwaka ujao. Kauli hizo zimetolewa hii leo kwenye mikutano ya hadhara ambayo ilihudhuriwa na naibu rais katika maeneo ya Mumias kwenye kaunti ya Kakamega.
Naibu wa Rais William Ruto alikuwa mgeni wa heshima katika fainali za kombe linalodhaminiwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala la Cleo Malala Super Cup. Ruto kwa mara nyingine tena alitumia nafasi hiyo kumtaka kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kuunga mkono mbele ya uchaguzi mkuu ujao. Lakini wandani wa Musalia walisema liwe liwalo, sharti Musalia afike debeni.
Ile kitu mimi nataka tu niwaeleze ni kwamba safari hii, jameni, mimi naomba na naomba kwa unyenyekevu tutembee pamoja. Tunaelewana?
Hata kama wewe ni msichana, siku ya kwanza mtu anakwambia hapo unakuja haraka haraka. Ukuje polepole ndani. Mwache sisi tuko mpaka kwa debe. Sawa sawa.
Sisi hatupangwingwi na hatutapangwa. Tumezaa kijana yetu na ataenda mpaka debe. Deputy, wewe tunakupenda, umetutembelea. Musalia Mudavadi anaenda mpaka debe.
Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula walitarajiwa kufika katika fainali za kombe hilo uwanjani Mumias Complex, ila hilo halikufanyika.
Unajua kuna majamaa wale mtu ya kitendawili anazurura hapa ati anasema William Ruto pesa, sijui William Ruto pesa. Mimi nataka niwaambie hawa watu, jameni, wacheni madharau. Nyinyi muko na mabilioni, munauza pombe, munauza sijui mafuta, munauza gas.
Hivyo naibu wa rais William Ruto alipata nafasi murwa ya kujinadi mbele ya wafuasi wa Musalia.
Kule USIU. Sisi tunawaambia majamaa, jameni, mtuheshimu kidogo na muheshimu hawa wananchi. Hamuwezi kusema ya kwamba kwa sababu mko na pesa ati mtatuamulia nani kiongozi wa Kenya, ati nani gavana, ati nani senator. Wenye kuamua ni hawa wananchi.
Zacchaeus Mwasame, NTV.